Kitongoji cha Mbigana katika kata ya Isele wilayani Iringa kimesombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na hivyo kuziacha kaya 218 zenye jumla ya watu 800 zikitangatanga bila ya kuwa na mahali pa kuishi, hali inayoilazimu kampuni ya uzalishaji wa nguzo za umeme ya mjini Mafinga ijulikanayo kama Qwihaya kutoa msaada wa vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na milunda ya kujengea, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 21.
Leo ni siku ya pili tangia jana tumekwama hapa tukipeleka msaada huu wa nguzo kwa wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko, lakini tumeguswa na tumeona lazima tulale hapa, tuamkie hapa kwa sababu wenzetu kule wanapata shida. Ni lazima mzigo huu kama tulivyoazimia ufike kule.
Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema msaada huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kumaliza tatizo la makazi ya kudumu kwa wahanga hao, huku akiendelea kuomba misaada mingine ya kibinadamu.
Kwa msaada huu waliotoa pamoja na chakula, na niombe kampuni zingine zijitokeze kama hivi.
Msaada huu ni mkubwa, kimsingi ni mkubwa. Hata nilivyokuja kuona sikutarajia kama wangeweza kutoa msaada mkubwa kiasi hichi. Niombe tu kampuni hili, Mungu awajalie heri na azidi kuwazidishia mahali ambako wanaendelea kushughulika na kazi hizi, waendelee kufanya sawasawa na makusudi ya Mungu. Niwashukuru sana.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.